Somo letu la leo latoka katika kitabu cha Yona mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yona mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nitasoma. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake, akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mstari wa 10. Mungu akaona matendo yao na kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Na hili ndilo neno la Bwana.
Dada yetu Daisy, asante kwa kutusomea hilo neno. Sijui kama hizi vipaza sauti zinafanya kazi kweli? Unanipata? All right. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwaona nyote siku ya leo. Asanteni kwa kuingia katika hii ibada yetu ya kwanza ya lugha ya Kiswahili. Ni vizuri kuwaona na hasa kuweza kushiriki pamoja nanyi. Niliweza kushukuru Mungu sana kwa ajili ya hii ibada wiki iliyopita, kwa maana nilipata nafasi ya kuweza kutembea pale Marsabit, mahali ibada ilikuwa inafanyika kwa lugha ya Kiswahili. Na katika lile kanisa ambalo nilitumwa kuhubiri, kwa maana nilifikiria nitahubiri kanisa moja, lakini katumwa kwingine, ikawa hakuna ibada ya Kiingereza. Ile ibada ni ya lugha ya Kiswahili. Na nikashukuru Mungu sana kwa sababu nilipata nafasi ya kuweza kunena kwa ujasiri, kwa maana Mungu ametusaidia kwa kuwa na hii ibada ya Kiswahili na kuweza kunena neno kwa lugha yetu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Harrison Mungai. Kwa wale wageni ambao wametutembelea labda siku ya leo, namshukuru Mungu ameniokoa siku ya leo. Niko na ushuhuda wa wema na uaminifu wa Mungu ambaye amenijalia hadi wa sasa. Naendelea kutumainia kurudi kwake Yesu Kristo siku ya kiyama, kwa maana kweli tumefanyiwa haki kama tulivyosoma katika katekisimu ya siku ya leo. Natumai pia nyinyi mko wazima, hasa tunapoendelea na huu mwezi wetu wa Mission Month, tunapoendelea kushiriki Injili na kueneza habari njema za wokovu unaopatikana katika Yesu Kristo. Tumesomewa vizuri katika kitabu cha Yona. Leo tutaweza kuwaza kufikiria kuhusu kutumwa ama kwenda zaidi ya mipaka. Yaani tutaweza kusikiliza ule mwito wake Yona, hasa tukiangazia huo mlango wa 3, tukiona jinsi tumeitwa kwenda zaidi ya mipaka. Lakini kabla hayo, ni vizuri basi tuweze kuomba pamoja, tuambie Mungu aweze kunena nasi tunaponyenyekea mbele zake. Hebu tuombe. Kama tunavyoimba mara kwa mara, ewe Bwana twaomba, nena nasi. Mioyo yetu yatamani kusikia sauti yako. Tunatamani kulishwa katika majani mabichi ya neno lako.
Bwana, tunatamani kunyweshwa katika wema wa Injili yako takatifu. Ewe Bwana, njoo na uweze kunena nasi. Twaomba pia ufungue mioyo yetu, ufungue fikira zetu, tuweze kusikia sauti yako na tukaweze kuitii. Bwana, shuka, twaomba kupitia Roho wako Mtakatifu, na uwe nasi tunaposikiliza, tunapofungua haya maandiko, na ili ukanene na kila mmoja wetu, twaomba katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Natumai sio mara yetu ya kwanza kusikiliza hichi kitabu cha Yona. Fikiri ni mwaka tu uliopita tuliweza kuhubiriwa wengi wetu kupitia hichi kitabu cha Yona. Ni kitabu kifupi sana, 4 chapters, lakini ujumbe wake ni mkubwa. Na nafikiri wengi wetu wanajua Yona, kwa maana Yona anajulikana kama yule aliyekimbia, yule aliyetumwa na Mungu akalihubiri neno, lakini akatoroka na kuelekea Tarshishi. Kwa hivyo wengi wetu wanajua historia ama wanajua hii hadithi yake Yona, na wengi wetu wanaiamini kwa kuwa ni neno la Mungu. Lakini vizuri pia kujiuliza simulizi lake ama maana yake ni nini. Ni vizuri tuone, hasa tunapofikiria kuhusu kuwaelezea wengi Injili yake Yesu Kristo. Ni vizuri tujiulize sisi mwito wetu unatofautiana aje na ule mwito wake Yona, ama ni mwito gani tunaofaa kusikia sisi wenyewe? Na tujiulize kama sisi tuko kama Yona, tunakataa mwito wa Mungu na kuondoka na kuelekea njia tofauti, ama sisi ni wale watiifu wanaosikiliza neno na pia kulifuata. Tunaona kuhusu Mungu akimtuma huyu Yona kwa vile anavyopenda mataifa. Anamtuma aende kule Ninawi, ama tukitranslate kwa lugha ya Kiingereza mji mkuu uliokuwa unaitwa Nineve. Akahubiri neno, akawatangazia ya kuwa hukumu yake Mungu yaja. Lakini Yona hakuwa anataka kwenda kule Ninawi na akatoroka kuelekea kwingine. Lakini Mungu naye ni mwema na ni mwaminifu, akatumia ghadhabu au storm, kisha Yona akaweza kumezwa na yule samaki, lakini akaitwa tena ili akaweza kuelekea ule mji wa Ninawi, tunapoona pale mstari mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha tunaona kama vile tulivyosomewa ya kuwa alipoondoka sasa na mara ya pili kuelekea kule Ninawi, akalihubiri neno. Na alipohubiri lile neno, yale maneno ambayo Mungu alikuwa amemwambia, basi wale watu wa Ninawi wakaweza kutubu, wakaweza kuvaa magunia na kuketi katika mchanga, ama kuvaa gunia na pia kuketi katika mavumbi. Na Mungu akasikia maombi yao alipoona walivyofanya. Mstari wa 10 unasema, walivyogeuka kutoka njia zao baya, akawa na huruma, wala hakuleta maangamizi ama hukumu alivyokuwa ameonya. Muda hauturuhusu kuangazia mengi zaidi kuhusu hiki kitabu, lakini naomba mniruhusu niweze kuona pamoja nanyi ile miito ambayo tunaweza kuona kutoka kwa hii hadithi. Na niseme wito wa kwanza tunapouona hapa ni kuwa Yona anaitwa aende eneo la mbali ama aweze kupita mipaka. Kama tukiangazia mlango wa kwanza, Mungu aliweza kusema naye Yona na akaweze kwenda Ninawi. Nenda Ninawi, mstari wa kwanza wasema, neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai, nenda katika mji mkubwa wa Ninawi ukauhubiri juu yake, kwa sababu uovu wake umekuja juu mbele zangu.
Ni vizuri pia niweze kuwaelezea ya kuwa ule mji wa Ninawi ulikuwa ndio capital city, ama ulikuwa ni mji mkuu wa lile taifa la Assyria. Na wale waliokuwa wanaishi pale pamoja na mfalme wao walikuwa wanawanyanyasa muda kwa muda waliokuwa wanaishi kule Israeli. Kwa hivyo hawakuwa marafiki wao taifa kwa taifa. Na wale hawakuwa watu wanaoweza kuitwa ni watu wa Mungu. Kwa maana ukiangalia historia yao hawakuwa waabudu wa Yahwe ama wa Mungu aliye wa ukweli, bali wale walikuwa ni waabudu sanamu. Lakini Yona ametumwa kwa wale waliokuwa wanaishi kule mji wa Ninawi. Naye Yona hakuwa anataka kwenda kule. Hatujui sababu ni gani. Hatujui kwa sababu ni vile lilikuwa ni taifa kubwa ama lilikuwa taifa linaowanyanyasa. Bali tunajua tu kulikuwa mji uliokuwa na dhambi kuu. Tunaelezewa pale mstari wa kwanza mlango wa kwanza, uovu wake umekuja juu mbele zangu, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Yeye mwenyewe Yona hakupendezwa na ule mwito ama ule mwito wa kuelekea kule Ninawi, lakini Mungu amemtuma akaweze kuenda zaidi ya mipaka, zaidi ya eneo lake la furaha. Tunaweza kusema kwa lugha ya Kiingereza to go beyond borders, ama to go beyond ukitaka his own comfort zone. Na ni vizuri basi kujiuliza kwa nini? Kwa nini Mungu anamtuma kwa watu ambao unaweza fikiria hata sio watu wa Mungu? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Mungu anapenda mataifa. Na ndio sababu aliweza kumtuma mwanaye ili yeyote atakayeamini asije akapotea. Awe ni Myunani, Greek, awe ni Myahudi, awe ni Mkenya, wote wameitwa kuweza kumwamini Yesu Kristo. Hebu angazia nami mstari wa mwisho kabisa wa hichi kitabu. Mstari wa 10 mlango wa 4 unasema 10 na 11, lakini Bwana akamwambia, wewe unakasirika kwa ajili ya mzabibu huu, nawe hukusababisha kuota wala kutunza. Uliota usiku mmoja na ukafa usiku mmoja. Mstari wa 11, lakini Ninawi ina zaidi ya watu 120,000 ambao hawawezi kuupambanua kulia au kushoto, pamoja na ng'ombe wengi. Je, hainipasi kufikiri juu ya mji ule mkubwa? Kama unaona moyo wa Mungu kuhusu mataifa. Maana tunapoangazia hadithi yake Yona, alikasirika sana wakati watu walisamehewa, na wakati ule mti aliyokuwa anapata kivuli pale ulipokauka, ikawa tu ni mambo dogo dogo inayomsumbua Yona. Naye Mungu asema, wewe unakasirishwa juu ya huu mzabibu, lakini Ninawi ina zaidi ya watu 120,000 ambao hawawezi kupambanua kulia au kushoto, pamoja pia na ng'ombe wengi. Je, hainipasi kufikiri juu ya mji ule mkubwa? This is the heart of God for missions. Na umisheni uko hivyo. Mungu mara nyingi anawatuma watu ambapo wangependa wao wenyewe kuepuka. Mahali ambapo mtu anaweza fikiria labda hapa huyu sifai kuongea na yeye, ama watu wa aina ile sifai kwenda kwao, ama kuna ajali kubwa kule. Lakini Mungu ametuita ama alimuita Yona kwenda kule Ninawi. Basi mimi na wewe pia tunaitwa kuondoka kutoka maeneo zetu za furaha au za kutoshelezea, our comfort zones, na ili tuweze kwenda mahali ambapo neno la Mungu linahitajika. Nikifikiria kuwa Ninawi ulikuwa mji mkuu, basi pia kwetu Kunazo Ninawi. Kitumia Ninawi kama njia ya kutuelezea zaidi, na inaweza kuwa ni kama jirani mgumu ama mtu ambaye labda hamna maneno mengi naye ama hapendezi sana, ama jamii, familia fulani unayoogopa, ama rafiki kazini, ama awe ni mkubwa kazini, ama mdogo wako, mtu ambaye naturally ama kwa njia tu za kawaida hamna maneno naye. Basi usiwe kama Yona aliyekataa wito wa Mungu, lakini naomba moyo wako wa umisheni uwe ni kama moyo wa Mungu ambaye alikuwa anawajali sana wale watu wa Ninawi, ingawa walikuwa waasi Mungu, wale ambao uovu wake ulikuwa umemjia Mungu machoni mwake. Je, kwako na kwangu Ninawi ni wapi? Ni vizuri tujiulize kama kanisa, Ninawi ni wapi? Nikimuuliza elder anaweza sema labda ni ibada ya Kiswahili, ama wengine wanaweza kusema labda ni wafanyi biashara hapa Kikuyu. Wengine wanaweza kusema ni wale waendeshaji wa motorbikes. Na pia inawezekana ni wale walio na mali, wanaoishi kwa maisha ya hali ya juu ambao ni ngumu kuwafikia. Inawezekana ni wale wanaofanya biashara za usiku hapa nje ya kanisa letu, ambao sasa imekuwa ni kama 24-hour economy hapa nje. Yawezekana Ninawi tu ni hapa karibu, na mimi na wewe tunaitwa kuwafikia. Je, tutasikia huu mwito wa kuondoka kutoka maeneo zetu za furaha na kwenda kuwaambia wengine Injili? Yawezekana ni watoto wadogo. Wengine wetu wanaogopa sana kuwafunza watoto. Wanajua sijui nitasema nini kwa watoto. Lakini kama ungalikuwa hapa wakati wa VBS, ile program tulikuwa nayo hapa Monday, Tuesday na Wednesday, labda kuna wengine wangekushika mkono. Ama kama ni vijana, kama vile tulivyokuwa hapa Thursday na Friday, vijana wakifunzwa neno. Usije ukaogopa, usije ukawa kama Yona, bali sikia ule mwito na uondoke katika lile eneo lako la furaha na kuelekea na kusikia huu wito wa kumfuata Mungu na kueneza habari zake njema. Wito wa pili, mimi na wewe tunaitwa kumtumainia enzi kuu ya Mungu. Dada yetu alitusomea katika mlango wa 3, lakini kama tungesoma tu mstari wa mwisho wa 9 wa mlango wa 2, kunalo neno ningeweza kuomba tuweze kusikia. Yona alipokuwa katika lile tumbo la nyangumi ama yule samaki, aliweza kumuomba Mungu wake kwa haya maneno, akasema, katika shida zangu nilimuita Bwana naye akanijibu. Kutoka kina cha kaburi niliomba msaada, nawe ukasikiliza kilio changu. Kisha anasema mstari wa 9 katika ule mlango wa 2, lakini mimi kwa wimbo wa shukran nitakutolea dhabihu. Lile nililokuwekea nadhiri nitalitimiza. Akasema, wokovu watoka kwa Bwana. Ule ushuhuda ni wa maana sana, maana tunapoingia sasa katika mlango wa 3 tunaona kwa kweli wokovu watoka kwa Bwana, ama wokovu unapatikana katika Mungu. Yona mwenyewe alikimbia, lakini Mungu alitumia dhoruba na yule nyangumi ama yule samaki mkuu. Kama tungeangazia ule mlango wa kwanza kuelekea hadi mlango wa pili, tukiona hata wale mabaharia wale waliokuwa katika lile meli, wao wenyewe walikuja kumwabudu na kumuogopa Mungu. Na hapo tunaona kwa kweli wokovu ni wa Mungu. Alitumia kule kutoroka kwake ili wale mabaharia, the sailors, wakaweze kujua kweli kuna Mungu mbinguni. Na sio hayo tu, lakini Mungu aliweza kunena tena naye Yona.
Namuona basi Bwana akamwamuru yule nyangumi, naye akamtapika Yona katika nchi kavu. Yaani tunaona Mungu kwa kweli ni yeye anafanya kazi. Anamtumia yule nyangumi ama yule samaki mkuu, anammeza. Kisha anamwamuru yule nyangumi sasa aweze kumtapika katika nchi ngumu. Bali sio hayo, neno la Mungu lamjia tena, mlango wa 3 tunaona mara ya pili, ondoka uende katika mji mkubwa wa Ninawi ukautangazie ujumbe ninaokupa. Naye Yona anaondoka sasa tena kuelekea sasa ule mji wa Ninawi. Yona akalitii neno la Bwana naye akaenda Ninawi. Basi Ninawi ulikuwa mji maarufu sana. Ulichukua siku 3 kuuzunguka. Siku ya kwanza Yona aliingia mjini akatangaza, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Nao wale watu wa Ninawi wakamwamini Mungu, wakatangaza kufunga, wakanyenyekea mbele za Mungu, naye Mungu akawasamehe dhambi zao. Hebu ona pamoja nami mkono wa Mungu katika wokovu, kwa maana hii ni kazi ya Mungu. Wokovu ni wa Mungu. Neno linasema mstari wa 9, wokovu watoka kwa Bwana. Wokovu hautoki kwa Yona, bali ni Mungu mwenyewe anayeokoa. Na hata sio mahubiri yake Yona. Sijui kama unajua yale mahubiri yake Yona ilikuwa tu ni maneno 8. Kwa hivyo sio urefu wa sermon. Hata mimi naelewa hivyo. Naona hivyo, sio kwa urefu wa maneno ama wingi wa maneno, bali ni Mungu anafanya kazi. Mimi na wewe tunaitwa kutumainia enzi kuu ya Mungu, kwa maana wokovu ni wake. Wapendwa, katika GracePoint Church Kikuyu haitategemea Mission Month, 40 days of mission. Hata tukiweka mission year ama tutafute waibaji na mambo mingi sana ya kuwavuta watu, tuweke lights huku juu na sauti, na tuweke smoke machines ili watu wasikie Injili. Wahubiri wao wanatokelezea kwa smoke hivi. Ai! Wokovu watoka kwa Bwana, sio kazi yetu. Hiyo sio kumaanisha hatuna kazi ya kufanya. Kazi iko, wito uko, lakini ni vizuri tujue kwa maana wokovu watoka kwa Bwana. Basi mimi na wewe twafaa kunyenyekea mbele za Mungu, kumuomba, twaomba uweze kuokoa watu wako. Maana Mungu asipoleta ile conviction ya dhambi, hakuna mtu anaweza kukubali ama kukiri kuwa Yesu ni Bwana. Tunaweza kuwa na hizo programs, tunaweza kuwa na mambo mingi na activities. Jana tulikuwa na activity nzuri sana ya wanaume. Jumamosi ijayo tuko na activity ya wamama kuelekea pale Children's Home fulani kama tunavyoona katika notisi. Lakini Mungu mwenyewe asipofanya kazi, basi yote ni bure. Wito basi mimi na wewe tumeitwa kumtumainia enzi kuu ya Mungu, ama to have faith in the sovereignty of God. God is at work. Yesu mwenyewe ndiye alisema nitalijenga kanisa. Hivyo mimi na wewe tuamini ya kuwa Yesu anafanya kazi. Nilipokuwa kule mji wa Marsabit wikendi iliyopita, naona kweli Mungu anafanya kazi. It's a big area. Je, kama unajua ya kuwa mji wa Marsabit ama ile county ya Marsabit is the second largest in this country. Lakini pia there are 42 tribes in Kenya. 14 are in Marsabit. And the majority of the unreached people groups, wale ambao hawajafikiwa na Injili, ni wakaaji wa ule mji ama ile county ya Marsabit. Lakini kule Mungu bado anafanya kazi. Kwa kweli kuna wito wa kuondoka na kuenenda kule na kuhubiri Injili, lakini kazi ni ya Mungu. Tusije tukazichukulia sisi wenyewe isipokuwa tusipoenda kuwa kazi itakauka kule. No, kazi ni ya Mungu na Mungu anafanya kazi. Mimi na wewe tunaitwa kutumainia enzi kuu ya Mungu.
Basi kama Mungu ni mkuu na anafanya kazi, mimi na wewe basi twaitwa kuomba. Wito wa mwisho, twaitwa kufa kwa ubinafsi ili mimi na wewe tuweze kuinuka na kutumika. Anapokiri kuwa wokovu ni wa Bwana, mstari wa 9 mlango wa 2, anapokiri pale kuwa wokovu ni kwa Bwana, kwa kweli ni kwa maana ni kama amefufuka pale, ni kama ameona jinsi alivyokuwa katika lile samaki ama yule nyangumi, ya kuwa yeye mwenyewe sio kwa kuwa anahitajika sana, bali wokovu ni wa Mungu. Ni kama yule aliyekuwa amekufa, na hiyo illustration imetumiwa tena katika Agano Mpya, na sasa ameanza kutumika upya. Mstari wa 3 Mwanzo, anatumwa tena na sasa yuko tayari kuondoka. Alikuwa ametumwa mlango wa kwanza, lakini akaelekea njia tofauti. Sasa baada ya kumezwa na yule samaki na sasa kutapikwa tena katika nchi kavu, sasa yuko tayari kuondoka na kuenenda kama vile Mungu atakavyomtumia. Kunayo ile picha tunaweza kuiona pale ya kuwa kwanza yeye mwenyewe amepitia process ni kama ya kufa kisha kufufuka tena. Ndio sababu anakiri kuwa wokovu una Bwana, ama wokovu watoka kwa Bwana. Asema yale maneno ya kuonyesha kwa kweli Mungu mwenyewe ndiye anafanya kazi yake. Mungu anapotuita, anatuita kuja kufa. Alisema hayo maneno mhubiri mmoja na mchungaji aliyekuwa anaitwa Mjerumani, aliyekuwa anaitwa Dietrich Bonhoeffer. Nikisema kwa Kiingereza ni kuwa that when God calls a man, he calls him to come and die. Kuna kule kufa mbele za Mungu. Yohana mlango wa 12 mstari wa 21, ya kuwa ni lazima ile mbegu kwanza iingie chini na iweze kufa, ndio sababu uhai uweze kupatikana tena. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kama tungali tuko hai. Matakwa yetu, mapendeleo yetu bado yakiwa yapo hai. Yaani wale watakaotumiwa na Mungu kwanza kabisa yafaa wawe wamekufa. Najua hapa naongea mambo tofauti tofauti. Yaani Mungu anatumia wafu, wale wenyewe ambao kwa kweli wamechukua msalaba, wamekufa kwa ajili ya matakwa ya miili yao na wanamfuata Yesu Kristo. Challenge ambayo inatufanya tusiondoke ni kwa sababu bado tuko katika dunia sana. Kunayo mambo ya dunia tunayotamani sana, natufanya basi hatuwezi kuondoka na kupenda wale wengine ambao Mungu anawapenda. Hatuwezi kuwaona wale wanaoishi katika ule mji mkuu. Hatuwezi kuwapenda vile, kuwaona kwa macho ya Mungu, kwa maana tuko na ile hali ya wanadamu iliyo ndani yetu sana, ukabila. Tunawaona wengine kwa macho ya wanadamu. Lakini kama Mungu angefungua macho yetu ya kiroho kupitia kule kufa na kufufuka tena, basi tungewapenda wale watu wanaoishi katika ule mji mkuu wa Ninawi ama dunia tunayoishi, na tuwaone kwa macho ya upendo. Je, wewe ungali hai katika mambo ya dunia ama umekufa mbele za Mungu? Have you been dead to self so that you can be alive in Christ? Part of the reason why we are not going for missions, why we are not serving others, why we are not seeing others in the same eyes that our Father sees the world, is because we are alive to self. Mimi na wewe basi twaitwa kufa kwa kuubeba msalaba wake Yesu Kristo, ili tuweze kuona na kutii neno la Mungu. Mungu na akusaidie na anisaidie mimi na wewe Tukaweze kufa kwa ubinafsi wetu na tukaweze kutangaza neno kwa uaminifu. Wakati Yona alipokufa kwake yeye mwenyewe, basi anaanza kutangaza neno kwa uaminifu, na wale watu basi wanalisikia na kuweza kutubu. Hebu na tuombe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa maana wewe u mwema na umwaminifu. Tusaidie kuondoka kutoka zile eneo zetu za kutosheleza au kufurahi, bali tusaidie kuona dunia kupitia kwa macho yako ya upendo, kuwapenda wale ambao hawatupendi, kuwatafuta wale walio mbali na sisi, wawe ni familia, ni marafiki au ni watu tunaofanya kazi na wao. Lakini ewe Bwana, tunaomba pia utusaidie kutumainia kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu na enzi yako yatawala. Tusaidie kujua kuwa haitegemei sisi bali yategemea wewe mwenyewe. Tusaidie kujua kuwa wokovu wapatikana kwako. Na hivyo basi twaomba utupe uaminifu tunapotangaza neno lako, ili kwa kweli watu wakaweze kujua wokovu wapatikana kwako. Kisha ewe Mungu, twaomba tusaidie kuwa wale ambao wamekufa kwa ubinafsi wetu. Tusaidie kuwa wale walio hai katika Kristo, kwa maana wameuweka mwili wao, wameuangika mwili wao msalabani, bali wanaishi katika Kristo. Tusaidie kama kanisa, tusaidie kama kila mmoja wetu, ili tukaweze kuieneza habari, kuzieneza.